Focus ya wanasimba, mentality ya wanasimba sasa hivi katika mechi yetu dhidi ya Tabora United. Focus ya wanasimba, mentality ya wanasimba sasa hivi kwenye mechi yetu ya Singida Fountain Gate. Kwa hiyo sisi target yetu ya kwanza sasa hivi, focus iliyokuwepo kuhakikisha kwamba tunakwenda kuchukua point 3 dhidi ya Tabora. Na siku zote ukitaka kufanikiwa katika jambo, hususan katika mbio mkiwa mnakimbia, usiamini sana kutizama nyuma, maana yake unaweza kujikwaa kuanguka, aliyekuwa nyuma akakufanyaje? Akakuvuka. Wewe unakimbia kwa kwenda wapi? Mbele. Tunakimbia kwa kwenda Tabora, na inshallah Mwenyezi Mungu ikimpendeza tunakwenda kuchukua point 3 dhidi ya nani? Dhidi ya Tabora. Na kuna watu maneno wanadanganywa. Niwaambie, Christina anaongea sana, mwacheni aongee kwa sababu ubaya ubwela na usei nani? Nimesema usembe ushampitia. Kwamba Christina kabla yote arudi kwenye Biblia. Asilopoke tu. Maneno ya kwanza kabisa Mungu anamwambia Adamu utakula kwa nini? Mungu anamwambia Adamu utakula kwa nini? Kwa jasho. Mungu anageuka anamwambia Hawa utazaa kwa nini? Kwa uchungu. Christina akatimize majukumu yake kwanza kwenye mpira, waachie wenye mpira. Anawatangazia watu nyuki akumbatiwi. Christina muongo. Acha maneno yako Christina. Nyuki anakumbatiwa na watu wanachukua asali wanakula, nyuki anagawa utamu. Mwana balio. Asali anatoa nani?
Nyuki.
Asali chungu tamu.
Tamu.
Nani anakuambia nyuki akumbatiwi? Sasa sisi tunamwambia nyuki anakumbatiwa. Tunakuja kumkumbatia na utamu anatupa asali tutakula.
Naona amepiga dongo katika mitandao ya kijamii akimwambia Ahmed Ally
Ahmed hawezi kuzungumza kumjibu Christina. Ahmed sasa hivi anatuachia sisi, tutamweleza Christina, hata sisi tunafanya makosa kumjibu Christina Mwagala. Kwa sababu kwanza anachozungumza Christina akitambui. Nimetoa mfano, Christina anawaambia watu nyuki akumbatiwi. Ni kweli nyuki akumbatiwi? Kama nyuki akumbatiwi watu asali wanaipata wapi?
kwa nyuki.
Nyuki anagawa utamu shekhe asali na watu wanakula. Tunakwenda Tabora, tunakwenda kula asali. Na kipigo hichi tulichokwenda wale Tabora, kwa sababu nyuki hatuendi kuwaua nyuki, tunakwenda kitaalamu, kwa sababu nyuki tukimuua tutashindwa kupata tena asali. Tutakwenda kumtunza vizuri, tutatumia teknolojia tunaijua, tutachukua asali na nyuki tutamwacha aendelee kutengeneza asali nyingine ili tuweze kula zaidi.
Labda kwa
Alikuja katika uwanja KMC nyuki na asali, utamu watu hakula.
alikula.
Nyuki aliathirika kwa sababu tulikataa kumwathiri, kwa sababu tulimjua kwamba huyu anahitaji kwenda kutengeneza asali nyingine. Christina Mwagala tumemwambia, tumechungulia kwenye mzinga asali tumeiona tayari imeshafanyaje, imeshatengenezwa. Tunakuja kuchukua asali moja. Christina tahadhari nampa, hatutaua nyuki hata mmoja, lakini asali tunachukua na utamu tutapata.
Christina namnukuu akisema hivi, ile raundi ya kwanza walipomfunga alisema hivi kuna wachezaji wake baadhi walikuwa hawajapata vibali. Ila kwa sasa hivi hii Tabora sio Tabora ile ambayo ulimfunga uwanja KMC, ni Tabora ambayo imebadilika zaidi. Kwa hiyo unatakiwa ufike pale, anataka kulambisha asali ambayo kutoka kwa nyuki wao.
Huku kuja kujitambua, ukisema Tabora ile sio Tabora hii, wewe unakubali kwamba Tabora imesajiliwa mara mbili katika chama cha mpira wa miguu.
Mara moja.
Tabora ngapi zipo?
Moja.
Unaposema ile sio hii, maana yake nini?
Maana kuna wachezaji wengine walikuwa wapo wameongezeka.
Kwani si Ateba alikuwepo? Mwambieni Christina kurukaruka kwa marage ndo kuiva kwake. Wamba tunakuja Tabora. Kwanza kuna advertise namwambia Christina akaye akijua. Christina alichofanya yeye, anajua Simba anakuja kuchukua point 3. Christina yeye anataka pesa tu, watu wajae uwanja. Mwambie Christina asipate tabu, tutakuja kujaza sisi uwanja. Tunamwambia kwa sababu tunamtunza nyuki asipate kufa, pesa atapata yeye za uwanjani, point tutachukua sisi.
Kisugu labda muogopi Tabora United wamewekewa hela shilingi milioni 50.
Sio kwa mara ya kwanza, sisi tumecheza timu nyingi zimewekewa pesa, lakini matokeo yake sisi tumekwenda tumepata matokeo mazuri. Na mimi nimpongeze sana mkuu wa mkoa, ahadi aliyoweka milioni 50 juu ya mkoa wake ambao anaongoza, kwa sababu sisi tunahitaji ushindani wa kweli. Ushindani tunaopata sisi kuanzia kwenye ligi ndio ambao tunapata mafanikio katika mashindano ya nini? Ya kimataifa. Kwa hiyo mimi namwambia milioni 50 aliyoweka ndogo, aongeze 50 nyingine kwa ngapi? Yuko mkuu wa wilaya kaeka 30, mimi najua. Wewe unajua hilo?
kwenye hiyo mechi. She, klabu kubwa Simba. Simba is a big team. Ndani ya pembe zote hizi ya Tanzania, Simba tumetega taa. Kila tutakachofanya Simba tunafanyaje?
Ubaya ubora wanadhihirika.
Yes.
Labda tuangazie Kisugu kwa unavyoiona Tabora United, maana akisema akijinasibu Christina Mwagala kumfunga Young Africans, kumfunga Azam FC, utakuwa umebakiwa ni wewe peke yako. Akikufunga basi mahitaji yake yamekuwa makubwa.
Kwani mimi na wao hatujakutana? Hizo timu zote mbili alizofunga alicheza nazo au kucheza nazo? Naam?
Amecheza naye.
Simba.
Umefunga.
Wewe mwambie Christina kutiangatianga mpongote, kuibalange mikongo, kuibalange mikongo, kutiangatianga mpongote we, kuibalange mikongo we, kuibalange mikongo. Hiyo Christina mpelekeni salamu. Mungu ikimpendeza, akiniweka na afya njema, mwamba naanza safari Ijumaa.
Utafuta Tabora.
Hey! Mungu ikimpendeza, akiendelea kunilinda na afya njema, mwamba anaanza safari Ijumaa.
Buda Joshua Mutale.
Yuko vizuri? Yuko sawa sawa? Yuko fiti shekhe. Yuko vizuri? Yuko sawa sawa? Yuko fiti.
Labda mnatarajia nini kwa wana Simba Sports kwa
Sisi tunatarajia mazuri kutoka kwa wachezaji wetu na tunaamini maneno niongea dada yangu Christina, wachezaji wa Simba wanawafikia. Na taarifa za ndani jana sitaki kuzieleza sana taarifa za undani. Msemaji wetu Ahmed Ally kachukua zile clip anazoongea Christina afu akampelekea birthday boy wa jana Shomari Kapombe. Anambia baba, unaisikia hii? Akasema sio mimi, hebu mpelekee Shabalala. Captain wa timu akapewa, akaisikia, akaangalia, akacheka sana. Akauliza kwani lini? Akaambiwa tarehe 2. Captain akasema kwani hakuna utaratibu hii mechi ikachezwa tarehe 28 au 29 tuimalize? Mechi watu wanaitaka. Wachezaji wa Simba wanaitaka hii mechi. Moja, kuhakikisha wanapata point 3 kwenda kuongoza ligi. Lakini ya pili wanahitaji kuendeleza mwendelezo wa ligi ya NBC. Lakini ya tatu wanataka kwenda kumnyamazisha Christina. Atambue Simba ni klabu kubwa, Simba ni klabu bora katika bara la Afrika. Jana Christina anawadanganya watu. Eti mchezaji wa Simba kaidiwa milioni 10. Watu hawakuaidiwa wanapocheza na Al Ahly, waidiwa kucheza na Tabora. Christina, kamdomo dadako. Kamdomo Christina katakuponza.
Kisugu, kuna taarifa Engineer Hersi Said, mwenyekiti wa vilabu barani Afrika kupewa ofisi kule nchini Morocco. Unazungumzia
Ni jambo jema, ni jambo zuri, ni jambo la kuwapongeza shirikisho la mpira katika bara la Afrika. Nafikiri ni cheo kuona kwamba namna ambavyo Afrika tunakuwa na mwenyekiti wa vilabu, na bahati nzuri tumepata bahati nzuri sisi kama Watanzania, sisi kama Afrika Mashariki na Kati tumetoa kiongozi ambaye juzi amekabidhiwa ofisi. Kwangu ni jambo zuri, ni jambo jema, lakini kubwa tuendelee kumpongeza, tuendelee kumpa support mwenyekiti wa vilabu. Lakini jambo moja tunasema, Waswahili wanasema mshika mawili moja.
mfanyoko?
Asante.
Una maana gani Kisugu?
Nimemaliza. Nimesema mshika mawili moja, basi nimemaliza shehe.
Una maana gani Kisugu?
Sina maana yote shehe. Rudi darasani kaangalie kwenye methali utajua. Mshika mawili moja, yes.
Au labda kuna taarifa labda?
Nimesema mshika mawili moja umponyoka. Hizi ni methali tumezikuta. Nampongeza sana mwenyekiti wa vilabu Engineer Hersi kwa kukabidhiwa ofisi, na moja jitihada zake jana anahakikisha ametengeneza kampeni kuona wachezaji wanaosajiliwa dirisha dogo wawe wanapata nafasi ya kushiriki katika mashindano yanayoandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika CAF. Maana yake kwamba akicheza huku akaenda huku acheze, lakini ajue timu yake imo haimo mwaka huu.
Hamna. Wewe Kisugu unacheka Kisugu.
Nimefurahi sana. Lakini kilichonifurahisha zaidi kuona ile slogan ya Simba nguvu moja imesimama. Sasa hivi namuona mzee wangu Azim amejitokeza kwa mtu wa mbele, anayepambania timu, anatoa support katika timu. Unaposikia Azim kamaziwa na neno Dewji, neno Dewji hajawahi kushindwa katika mpira. Yaani ukiona neno Dewji kwenye football haijawahi kushindwa. Nenda kaingia 1993 utaona habari zake. Nenda kaangalie 20 20 2000 2003 utaona habari zake. Kwa hiyo kubwa niwapongeze sana hao. Kubwa nimpongeze sana huyu mzee.
Na nimwambie sisi kama wana Simba bado tunahitaji support kutoka kwake ili kuhakikisha malengo ya Simba mwaka huu yanakwenda kutimia inshallah.
Labda mngetamani kuwa naye engineer katika uongozi wa Simba
Kwa nini sasa?
kwa maendeleo ambayo.
Yaani si mtu mtamani kiongozi timu yake haiwezi kufuzu katika mashindano ya klabu bingwa kwenda robo, si tumtamani. Tumtamani kiongozi ambaye timu yake inahitajika kupata goli moja tu ikachukua zaidi ya bilioni 2 na something, anashindwa, si tumtamani? Acheni maneno yenu. Si tunamsupport engineer kwenye Afrika, ni mwenyekiti wa vilabu. Na kule tunamsupport kwa sababu kile cheo cha kuteuliwa sio cha kufanyaje. Waliopewa mamlaka wameamua kumteua, sisi tunakwenda kumpa support. Lakini nimesema mshika mawili moja, na ndio maana wewe unaona timu imekwenda robo finali. Mshika mawili moja. Asante.
Tuzungumze kuhusiana na Samia Cup.
Yes, tarehe 7 maeneo ya Kigamboni pale panapenda kuwaka Mji Mwema. Moja ya mashindano bora yanayokuja kuzinduliwa tarehe 7 mwezi wa pili, Samia Cup, ambayo chini ya mfadhili wetu sio Mohamed Dewji, mfadhili Mo wa Makunduchi Lodge ndio mmoja anakuwa mfadhili katika haya mashindano. Moja ya sifa ya mashindano ni kwenda kukutanisha timu za wilaya za wilaya zote za mkoa nini wa Dar es Salaam. Mashindano yakwenda kufanyika hapo Mji Mwema katika kile kiwanja ambacho ukitokea maeneo ya Mbagala kwa maana ya Kongowe kushoto, ukitokea Kigamboni kiko kulia. Moja ya viwanja maarufu, stadium bora sasa hivi katika maeneo ya Kigamboni ni hiyo Kibada. Kwa hiyo tarehe 6 hapo Mji Mwema, tarehe 7 Mji Mwema kutakuwa na uzinduzi. Moja kwanza niwaalike sana waandishi. Tunajua uwepo wenu waandishi wa habari ni moja ya kuyasapoti haya mashindano ya Samia Cup kwenda kufanyika kwa ufanisi mkubwa. Na tajiri Mo amenambia, mkurugenzi wa Makunduchi Lodge amenambia waambie waandishi tunawaomba sana tarehe 7 tunapokwenda kushirikisha timu za wilaya zote, wilaya za mkoa wa Dar es Salaam, unazungumzia Ilala, unazungumzia Temeke, unazungumzia Kinondoni, unazungumzia Kigamboni. Kwa lazima tukutane maeneo ya Mji Mwema ili kuona namna ambavyo tunatoa support katika mashindano ya Samia Cup. Zawadi nono zipo, timu shiriki zitapewa jezi, kila jambo liko vizuri, kila jambo liko sawa sawa. Guys, waandishi wa habari, tunakukaribisheni sana tarehe 7.
Ongea na mashabiki wanataka kuja.
Moja niwaambie mashabiki waje wapate burudani katika maeneo ya Kigamboni. Moja katika yale maeneo sifa, kabla ya mechi unaweza ukafika mapema Mji Mwema ukaenda beach, maana yake unakwenda kuangalia vivutio ambao Mwenyezi Mungu alivyovijalia katika maeneo ya Kigamboni. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo unakwenda yako beach, unaangalia vivutio, unakwenda kuangalia ufuko ulivyokuwa msafi, ukitoka pale unasogea juu Mji Mwema, unakuja kuangalia mashindano ya Samia Cup.
Maliza na chochote Kisugu.
Chochote lazima niseme, Mwamba anataka kwenda Tabora, na Tabora nitakwenda Mwamba. Nikitoka Tabora, Mwamba anakwenda wapi? Manyara kwa Fountain Gate. Mzunguko sio mdogo shehe, mzunguko kubwa. Kikubwa ni waombe sana wasimame kwenye dua na sala kutuombea. Na niwaambie mashabiki wa Simba, tusichukulie mashindano haya, mechi hii tukachukulia kawaida. Lazima tuchukulie userious sana. Twendeni tukaujaza katika uwanja wa Hassan Mwinyi Tabora. Tunajua tukiujaza pesa watakwenda kuzichukua Tabora, lakini sisi Simba hatuhitaji pesa, Simba tunahitaji point 3. Pesa bilionea anazo Mohamed Dewji. Kwa hiyo kikubwa niwaombe sana wana Tabora, niwaombe sana wana Nzega, niwaombe sana wana Bukoba, nani Bukoba sio mbali pale. Umeona, niwaombe sana wana Dodoma tuweze kukutana katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi kwenda kutoa support kwa timu yetu. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, maandalizi ambayo vijana wanafanya, takwenda kuchukua point 3 dhidi ya Tabora. Namwambia Christina, nyuki anakumbatiwa, na moja sababu ya kumkumbatia kwa sababu nyuki ana utamu, utamu si mwingine bali ni asali. Tumeonja utamu, tumeuramba katika uwanja wa KMC na tutakwenda kuuramba katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Kikubwa ni watakia waandishi wa habari kazi njema. Inshallah tuendelee kumwombea mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.